Tarehe 13 Disemba mwaka 2016, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefungua na kuendesha kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi NEC. Katika kikao hiki kilichosubiriwa kwa hamu kubwa na wana CCM na Watanzania wote, Dr. Magufuli ametoa hotuba iliyotolea mwelekeo mpya wa namna CCM itakavyokwenda kwa mafanikio na kupunguza gharama za uendeshaji wa chama. Kikao hicho ni cha kwanza kuendeshwa na Rais Magufuli tangu achaguliwe kuwa mwenyekiti wa CCM Taifa na kimehudhuriwa na wajumbe 355 sawa na asilimia 96.1 ya wajumbe wote 374. Ifuatayo ni hotuba aliyoitoa Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliyoitoa wakati wa ufunguzi wa kikao hicho.
Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia wote tumekutana katika siku hii muhimu hapa. Lakini nawakaribisha sana hapa Ikulu. Hapa ni kwenu. Bila ninyi mimi nisingekuwa hapa. Kwa hiyo sioni aibu ya kuwakaribisha wana CCM kuja Ikulu. Lakini pia hapa ni kwa Watanzania wote. Na ndiyo maana kuna wageni kutoka nje wamefika hapa Ikulu. Wanamuziki niliwakaribisha Ikulu. Wakati wa futari tulifanizia hapa hapa. Kwa hiyo sioni ajabu ninyi kuwakaribisha hapa, halafu patokee watu wazungumze kwa nini wanafanizia mkutano Ikulu. Si ni kwa mwana CCM mwenzao? Kwa sababu tukiendeleza hii, mbona mawaziri wote ni wa CCM, mbona tunafanizia vikao CCM hapa hapa Ikulu? Lakini kama kuna vyama vingine navyo vinataka kuja kufanizia hapa mikutano yao, waombe. Na utaratibu wa hapa unajulikana kwamba wakija hapa tujue na ajenda zao, tuwasikilize na wanaoyazungumza. Kwa hiyo vyama vyote vinakaribishwa kuja kufanya mikutano hapa, lakini hapa ni mahali pa Watanzania wote. Kwa hiyo ndugu zangu wajumbe, nataka kuwahakikishia wala hii haitakuwa mara ya mwisho. Tutakapoamua hakuna mtu atakayenipangia nifanizie mkutano wapi. Ndugu zangu wajumbe, nimesema ninawashukuru sana ninyi kwa kuja kwa wingi kuhudhuria mkutano huu. Leo ni mara yangu ya kwanza kuongoza mkutano huu wa Halmashauri Kuu ya Taifa tangu nimechaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama chetu mwezi Julai. Nakumbuka wakati napokea wadhifa wa mwenyekiti niliwashukuru wajumbe wote kwa kunichagua. Lakini napenda kwa mara nyingine tena niwashukuru sana kwa dhati wajumbe wote wa NEC kwa kunipigia kura za kishindo. Asanteni sana. Kama nilivyoahidi ndugu zangu, mimi ni mwenzenu, kamwe sitawaangusha. Lengo letu ni moja, Kukijenga chama chetu cha Mapinduzi ili kiendelee kushika dola. Napenda nimshukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi aliyeniachia nafasi hii kwa kuniongoza vizuri na kwa hiari yake kuomba kujihuzuru nafasi yake, pamoja na kwamba muda wake ulikuwa bado haujaisha. Huu ni upendo wa pekee na hii ndiyo heshima kubwa ya chama chetu ilivyo tofauti na vyama vingine. Kwa vile Mama Salma yuko hapa, ninaomba atakapokutana naye siku atakaporudi afikishe hizi salamu kwa wakati mwafaka. Ndugu zangu wajumbe, kwenye hotuba yangu ya kupokea wenyekiti nilieleza baadhi ya mambo ambayo niliyapanga kama kipaumbele katika awamu hii ya uongozi wangu. Nisingependa niyarudie, lakini nitakumbusha angalau kwa uchache baadhi ya mambo. Kwanza ni kuimarisha chama katika ngazi zote pamoja na jumuiya zake. Tunataka kuwa na chama imara chenye uwezo wa kuisimamia serikali na kutetea wanyonge. Hatutaki kuwa na chama regerege cha watu walalamikaji. Sisi ndio tumepewa ridhaa na wananchi kuongoza, hivyo hatuna budi kuhakikisha serikali inatekeleza majukumu yake ipasavyo. Kwa maana nyingine, ninyi viongozi wa chama ndio mtatoa maelekezo kwa viongozi wa serikali mahali popote walipo. Pili, kuongeza idadi ya wanachama. Chama ni wanachama. Bila wanachama hakuna chama. Hivyo ni lazima tuhakikishe chama chetu kina idadi kubwa ya wanachama, hususan vijana, na si kuwa na idadi ya wanachama hewa ambao hupatikana mara nyingi wakati tunapotaka kugombea. Tatu, kuondoa rushwa katika chama. Chama chetu ni miongoni mwa taasisi zinazotuhumiwa kwa vitendo vya rushwa nchini, na hii wala sio siri. Uwepo wa rushwa kwenye chama chetu umekuwa ukijidhihirisha zaidi nyakati za uchaguzi. Ni lazima tutafute ufumbuzi wa ugonjwa huu. Huu ni ugonjwa sugu. Hatutakuwa na msamaha na watoa na wapokea rushwa. Tutahakikisha chama chetu kina viongozi na wanachama waadilifu. Nne, chama kujitegemea kiuchumi. Tunataka chama chetu kujitegemee kiuchumi. Haifai na ni aibu kwa chama kikongwe kama chetu kutegemea fedha za ruzuku na watu binafsi kujiendesha. Tunazo rasilimali nyingi, mashamba, viwanja, vitega uchumi vya kila aina. Kinachohitajika ni kuhakikisha rasilimali hizo zinakinufaisha chama chetu. Hivi sasa rasilimali zetu nyingi hatunufaiki nazo kutokana na usimamizi mbovu, ubadhirifu na kuingia mikataba isiyo na tija. Tano, kukomesha usaliti na kuvunja makundi. Wapo wanachama wachache ambao hukisaliti chama chetu hasa nyakati za uchaguzi. Wapo pia wenye kuendeleza makundi hata baada ya uchaguzi kumalizika. Tunataka kuikomesha tabia hii ambayo inakidhoofisha sana chama chetu. Napenda kutumia fursa hii kupongeza kamati za siasa za wilaya na za mikoa ambazo zimechukua hatua dhidi ya watu waliotusaliti kwenye uchaguzi mwaka jana. Sita, tunataka tuwe na chama kilicho imara kwa wanachama wa chini badala ya chama kinachoboresha mfumo wa uongozi wa juu na hivyo kutumia fedha nyingi kwa viongozi wa juu badala ya fedha hizo kuimarisha palipo na wanachama wengi, yaani mabalozi, mashina, matawi na kadhalika. Hivyo nitafurahi kuwa na wajumbe wachache wa vikao vya juu. Saba, nitapenda chama chetu kizingatie kanuni zake za uchaguzi, ikiwa ni pamoja na kanuni za toleo la 2012 kifungu namba 22 na 23 kinachotutaka mwanachama atakiwe kuwa na nafasi moja tu ya uongozi kuliko ilivyo sasa. 8, ni vyema tuwe na chama ambacho viongozi na wanachama wake wanasimamia kwa vitendo katiba ya chama. Mfano, vyeo ambavyo havijatamkwa kwenye katiba ya CCM visiruhusiwe. Mfano, mwenyekiti wa wenyeviti wa CCM, makamanda wa umoja wa vijana wa CCM, wenye viti washauri wa UWT, warezi na kadhalika, kwa sababu haya hayakutamkwa kwenye katiba ya chama chetu. 9, ninajua makamanda mtashtuka shtuka hivyo kidogo, lakini huo ndio ukweli. 9, nitapenda kuwa na jumuiya za Chama cha Mapinduzi zinazofanya kazi zake kwa kuzingatia matakwa ya katiba ya CCM, na hivyo kanuni za jumuiya ziendane na matakwa ya katiba ya chama chetu. Mwisho, ningependa tuwe na chama kinachoongozwa na wanachama badala ya kuwa na mwanachama anayeongoza chama, na hivyo kukifanya chama kumfuata mwanachama badala ya mwanachama kukifuata chama. Kwa hiyo chama lazima kiendelee kuwa mali ya wanachama badala ya chama kuwa mali ya mwanachama. Narudia hiki kipengele. Nataka tuwe na chama kinachoongozwa na wanachama badala ya kuwa na mwanachama anayeongoza chama, na hivyo kukifanya chama kumfuata mwanachama badala ya mwanachama kukifuata chama. Hivyo chama lazima kuendelee kuwa mali ya wanachama badala ya chama kuwa mali ya mwanachama. CCM oye!
Ndugu zangu, pamoja na masuala hayo ya kipaumbele niliyoyataja na kuwaomba tushirikiane, haya ni baadhi ya mambo tu ambayo tumeyapa kipaumbele. Yapo mengine mengi, lakini niseme tu kwamba itakuwa ni vigumu sana mimi peke yangu kutekeleza haya yote. Ni lazima tushirikiane, na kwa kweli mimi nawategemea ninyi katika kutekeleza mambo niliyoyataja. Hivyo ni lazima tuwe kitu kimoja kwa kukijenga chama chetu. Ndugu zangu wajumbe wa mkutano huu, mwakani chama chetu kitakuwa na jukumu moja kubwa: kuchagua viongozi ambao wataongoza chama chetu kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Zoezi la uchaguzi litaanza mwezi Februari na kukamilika mwezi Novemba 2017. Hili ni zoezi muhimu sana kwa vile uongozi tutakaochagua ndio utakuwa na jukumu la kukipa chama chetu ushindi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Tukichagua safu bora ya uongozi, tutakuwa na uhakika wa ushindi wa kishindo kwenye chaguzi hizo. Tukichagua viongozi wabovu, tutapata shida kushinda. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii, ndugu zangu, kuhimiza sekretariat na kamati za siasa katika ngazi zote kuanza maandalizi ya uchaguzi huo kwa kuwahamasisha wana CCM kote nchini kujiandaa kushiriki uchaguzi huo. Aidha, napenda kutoa wito kwa wana CCM wenzangu kuhakikisha tunachagua safu bora ya uongozi. Tuwachague viongozi weredi, wachapakazi, waadilifu na wenye kukubalika kwenye jamii. Kamwe tusichague wala rushwa. Narudia onyo langu kuwa katika awamu hii hatutamsamehe mtu yoyote mwenye kutafuta uongozi kwa njia ya rushwa. Wametuumiza sana, lazima tufike mahali tuseme basi. Aidha, naviagiza vyombo husika kuhakikisha kuwa wajumbe halali tu ndio wanashiriki uchaguzi, pasiwe na mapandikizi. Tukipata taarifa za kuwepo kwa mapandikizi, hatutasita kufuta uchaguzi wote. Mwaka jana nchi yetu ilifanya uchaguzi. Watanzania wameendelea kukiamini kwa kutupa dhamana ya kuendelea kuongoza taifa letu. Uchaguzi mkuu mwingine utafanyika 2020. Kama mnavyofahamu, mwisho wa uchaguzi mmoja ni mwanzo wa maandalizi ya uchaguzi mwingine. Nafarijika kusema kuwa tumeanza maandalizi ya uchaguzi ujao, hususani kuanza kutekeleza yale tuliyoyaahidi kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka jana. Kama mtakavyokumbuka, ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka jana ilisheheni masuala mengi. Ilikuwa na ahadi nyingi. Tuliahidi kudumisha amani, muungano, umoja, mshikamano wetu. Tuliahidi kujenga uchumi wa viwanda ili kupambana na umaskini na matatizo ya ajira. Tuliahidi kuboresha huduma za jamii, hususan elimu na afya. Tuliahidi kuzidisha mapambano ya kuondoa urasimu, uzembe, ubadhirifu na rushwa pamoja na kero zingine zinazokabili wananchi. Tuliahidi kuongeza ukusanyaji wa mapato ya serikali na kudhibiti matumizi yake. Tuliahidi kuimarisha uhusiano wetu na mataifa mengine pamoja na mashirika ya kimataifa. Utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa mwaka 2015 unakwenda vizuri. Nchi yetu ina amani na ninyi ni mashahidi. Mipaka yetu iko salama. Nchi ni tulivu. Vyombo vyetu vya ulinzi viko imara.
katika kukabiliana na tishio lolote la usalama. Muungano wetu nao uko imara. Mnamuona Mheshimiwa Shein hapo, yuko salama salimini kabisa. Hivyo muungano wetu nao uko imara, umoja na mshikamano wa Watanzania unaendelea. Hali ya uchumi wetu ni mzuri. Tumepanga uchumi mwaka huu ukue kwa asilimia 7.2 kutoka asilimia 7 ya mwaka jana. Katika robo ya pili ya mwaka huu uchumi umekuwa kwa asilimia 7.9. Na tumeweza kushusha mfumuko wa bei kutoka asilimia 7 hadi asilimia 4.5 kwa mwezi uliopita. Tunaendelea na utekelezaji wa ahadi yetu ya kujenga uchumi wa viwanda ili kuwezesha nchi yetu kuwa ya kipato cha kati ifikapo mwaka 2025. Kama ambavyo dira yetu ya taifa ya maendeleo inavyoelekeza, ili kujenga uchumi wa viwanda inahitajika miundombinu imara ya usafiri na nishati ya umeme. Tunaendelea na kazi ya ujenzi wa miundombinu hiyo. Katika bajeti ya mwaka huu ambayo kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu tumeelekeza asilimia 40 ya fedha zote za bajeti zitumike kwenye miradi ya maendeleo ambayo itahusisha miundombinu, usafiri, umeme na kadhalika. Tunataka kuanza ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha standard gauge. Tenda zimeshatangazwa na lengo ni kuhakikisha tunaunganisha kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza, Tabora hadi Kigoma, Isaka hadi Burundi na Rwanda kwa standard gauge. Na katika bajeti ya mwaka huu kuna trilioni 1 ambazo zimetengwa. Vile vile tunataka kununua meli mbili, moja ziwa Victoria na nyingine ziwa Tanganyika. Tunataka kununua ndege mpya ili kufufua shirika letu la ndege. Mpaka sasa hivi tumeshanunua ndege 6 mpya. Lengo ni kwamba tunapotaka kujenga uchumi wa viwanda ni lazima pia tutumie geographical position ya nchi yetu katika kukuza uchumi kwa kutumia utalii. Niliwahi kusema siku za nyuma kwamba Tanzania sasa hivi tuko zaidi ya milioni 50, lakini watalii wanaoingia katika nchi hii hawafiki milioni 2. Wakati Morocco hawafiki hata milioni 30, lakini watalii wanaotegemewa kuingia mwaka huu katika nchi ya Morocco ni zaidi ya watalii milioni 14. Utofauti wa Tanzania na Morocco ni kwamba wao wana shirika lao la ndege. Huwezi ukajenga uchumi wa utalii wakati una ndege za kutegemea za majirani. Haiwezekani nchi yetu Tanzania yenye population ya watu milioni 50 tuzidiwe na nchi ambazo zina population ya watu milioni 5 kuwa na ndege kuliko sisi. Na ndiyo maana tumenunua ndege mbili, zimeshaanza kufanya kazi za watu 76. Ndege nyingine itaingia mwezi wa 6 mwaka kesho, nayo ya kubeba watu 76. Kuna ndege nyingine mbili tumenunua za CS 300 ambazo zitakuwa version ya kwanza kuingia Afrika yenye kubeba watu 137 hadi 150. Lakini tumenunua ndege nyingine kubwa inayoweza kutoka Marekani mpaka Dar es Salaam bila kutua mahali popote, yenye kubeba watu 262, ambayo nayo itafika mwezi wa 6 mwaka 2018. Kupanga ni kuchagua. Tumeamua kufanya hivi, lakini pia tumeamua kuanza kutengeneza viwanja vya ndege vyetu, kuviwekea lami, na nina uhakika zaidi ya viwanja 6 katika nchi hii tutaviwekea lami. Tumeanza na Dodoma, tutaweka Musoma, tutaenda Songea, tutaweka Iringa na kadhalika.
Lengo ni kuhakikisha uchumi wa nchi unakwenda mbele. Tumeamua pia kuendelea na shughuli za kutengeneza barabara zetu na madaraja yetu ili hayo yote yaliyoahidiwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi tuweze kuyatekeleza haraka. Tunayapeleka kwa spidi ya haraka haraka. Kwa hiyo tunaomba sapoti yenu ndugu wajumbe, ili twende kwa haraka, ili ikiwezekana yale tuliyoyaahidi tuweze kuyajibu kabla ya mwaka 2020. Miradi mikubwa miwili ya umeme inatekelezwa, ikiwemo upanuzi wa mradi wa Kinyerezi 1 ili uwe na uwezo wa kuzalisha megawatts 335 kutoka megawatts 150 za sasa. Mradi mwingine ni Kinyerezi 2 ambao utakuwa na uwezo wa kuzalisha megawatts 240. Lakini pia patakuwa na Kinyerezi 3 na Kinyerezi 4. Pamoja na miradi hiyo, tunatekeleza miradi mikubwa miwili ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovolts 400 wa kutoka Iringa, Dodoma, Singida, Tabora hadi Shinyanga wenye urefu wa kilomita 670 na kutoka Dar es Salaam, Tanga, Arusha wenye urefu wa kilomita 702. Katika bajeti ya mwaka huu serikali imetenga shilingi bilioni 534.4 kwa ajili ya kutekeleza mradi wa kusambaza umeme vijijini utakaotekelezwa na Wakala wa Nishati Vijijini REA ambao unaendelea. Aidha, wafadhili mbalimbali wameonyesha nia ya kutuunga mkono kwa kuahidi kutoa zaidi ya shilingi bilioni 200. Na bajeti ya nishati na madini imeimarika zaidi. Kuhusu huduma za jamii, tumeendelea kuboresha upatikanaji wa huduma za afya. Bajeti ya afya kwa mwaka huu ni trilioni 1.99. Na ndiyo maana katika fedha zilizotengwa kwa ajili ya kununulia madawa zimeongezeka kutoka bilioni 31 za mwaka jana hadi bilioni 250 mwaka huu. Kwenye elimu nako tumeamua kuongeza bajeti ya elimu na kufikia trilioni 4.77, na tumeanza kutoa elimu ya bila malipo ambayo kila mwaka tumetenga bilioni 18.77 kwa ajili ya kugharamia elimu kuanzia shule ya msingi hadi sekondari. Tumeongeza fedha za mikopo ya elimu ya juu kutoka shilingi bilioni 340 za mwaka jana ambazo zilipeleka wanafunzi 98,300 hadi kufikia shilingi bilioni 483 ambazo zitanufaisha wanachuo 125,020. Matokeo ya hatua hizi pia yameongezeka kwa idadi ya wanafunzi. Kwa mfano, wanafunzi wa darasa la kwanza walioandikishwa wameongezeka kwa asilimia 84 na wanafunzi wa shule za sekondari wameongezeka kwa asilimia 26. Tunaendelea kushughulikia kero mbalimbali za wananchi ikiwemo urasimu katika utoaji huduma za umma na rushwa. Tunachukua hatua kali za kuwatumbua watumishi wa umma wazembe na wabadhirifu. Tumeanzisha mahakama ya mafisadi ambayo imeanza kufanya kazi. Tumepunguza kodi na tozo kwa wakulima. Kodi zilizokuwa za shida na kero kwa wananchi tumeanza kuzifuta. Na matokeo hayo kwa ndugu zangu wanaotoka Lindi na Mtwara, bei ya korosho kwa kilo moja imepanda kutoka shilingi 1000 hadi 4000, na walivyo wale watani wangu wameamua sasa kuwanywesha mbuzi bia ili nao wafurahie matunda hayo. Tutafanya hivyo hivyo kwa mazao mengine ikiwa ni pamoja na kahawa ambao wamekuwa wakitozwa kodi zaidi ya 30, kwenye mazao ya pamba, chai na kadhalika. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba wakulima ambao ndio wenye maisha ya chini wanafaidika matunda kulingana na maelekezo ya ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Kuhusu maji pia mikakati na miradi mbalimbali inaendelea.
Na katika bajeti ya maji ya mwaka huu imeongezeka hadi kufikia trilioni 1.02. Tumeongeza ukusanyaji wa kodi kutoka wastani wa shilingi bilioni 800 hadi 850 hadi kufikia wastani wa trilioni 1.2 kwa mwezi. Hii imewezekana baada ya kudhibiti mianya ya ukwepaji kodi. Tumedhibiti matumizi ya fedha za serikali kwa kuzuia safari za nje na kuwaondoa takriban watumishi hewa wapatao 19,000. Tumepunguza makato kwa wafanyakazi kwa kuwapunguzia ile PAYE kutoka asilimia 11 hadi asilimia 9. Tumeendelea kukuza diplomasia yetu na nchi za nje. Viongozi wakuu wa nchi mbalimbali wametembelea kutoka Vietnam, India, Rwanda, Cuba, DRC, Morocco, Zambia na kadhalika. Na mimi pia katika kukuza hiyo demokrasia ya nimetembelea Rwanda, Uganda na Kenya. Nina imani kabisa kwa kasi hii tuliyoanza nayo tutaweza kutekeleza yale yote tuliyoyaahidi wakati wa kampeni. Tunafanya hivyo si kwa sababu kwamba sipati mialiko. Nimeshapata mialiko karibu 50. Lakini niliona nisafishe nyumba yangu kwanza kabla ya kwenda kusafisha kwa jirani. Niwaombe wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa mjivunie na kutangaza kwa wananchi mafanikio tunayoyapata. Tuwahimize wananchi kushiriki kwenye shughuli za maendeleo kwa kufanya kazi. Tuwahimize wananchi pia kulipa kodi. Tutafute na kuwahamasisha wafanyabiashara kuwekeza kwenye sekta za viwanda. Sasa hivi wafanyabiashara wengi wameanza kuwekeza kwenye viwanda. Kwa mkoa wa Pwani kwa mfano, mpaka sasa hivi kuna viwanda zaidi ya 48. Kuna kiwanda cha chuma kikubwa sana kuliko Afrika Mashariki na ya Kati kinajengwa na nafikiri kinategemewa kufunguliwa mwanzoni mwa mwaka kesho. Kuna kiwanda cha tiles nacho kikubwa sana katika Afrika Mashariki na ya Kati, ndicho kitakuwa kiko mkoa wa Pwani na kadhalika. Napenda kuwahimiza wafanyabiashara wote waendelee kuwekeza katika viwanda, katika kilimo, ufugaji na uvuvi, na serikali itaendelea kutoa vivutio mbalimbali vya kuwawezesha wao kufanya biashara zao vizuri katika maeneo niliyoyataja. Ndugu zangu wajumbe wa NEC, palipo na mafanikio changamoto zipo. Na najua mtanishangaa sana kama nitazungumza mafanikio tu halafu changamoto nisizitaje mbele yenu. Kila tulichokuwa tukikifanya kimetokea na changamoto. Tulipoanza kutoa elimu bure kuanzia shule ya msingi kwa kutenga bilioni 18.777, wanafunzi waliongezeka kutoka wa mwaka jana karibu milioni 1 karibu kufikia milioni 2. Kwa hiyo pakawa na changamoto ya madawati. Napenda kuwathibitishia ndugu zangu kwamba asilimia karibu 99 ya madawati katika shule za sekondari na shule za msingi yamekamilika. Napenda niwapongeze wote viongozi na ninyi viongozi wa chama ambao mlihamasisha katika upatikanaji wa madawati katika maeneo yenu. Changamoto nyingine ambayo imejitokeza katika swala la kutoa elimu bure, kwa sababu watu waliona ndio mahali pa kutengenezea fedha, pamekuwa na wanafunzi hewa. Wanafunzi hewa ambao wamegundulika kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari, mpaka sasa hivi wamefika 65,000. Hatua mbalimbali zinachukuliwa, na kwamba baada ya ugunduzi huo zile fedha ambazo zilikuwa zinapelekwa kwa wanafunzi hewa hazitapelekwa tena. Lakini kuna lipo pia hili la wafanyakazi hewa, ambapo tumegundua mpaka sasa hivi wanafunzi hewa, wafanyakazi hewa wamefika 19,000.
Na ukishakuwa na wafanyakazi hewa 19,000, maana yake kuna likizo hewa, kuna kulipa pensheni hewa na kadhalika, na kuna likizo hewa. Kwa hiyo gharama zake ni kubwa zaidi. Lakini hili nalo serikali tunalishughulikia kwa nguvu sana. Serikali ya Chama cha Mapinduzi siku zote imekuwa na mradi wa TASAF wa kusaidia kaya zilizo maskini kwa kupewa fedha. Katika uchambuzi tuliofanya mwanzoni mwa mpaka mwezi huu, mpaka sasa hivi zimeshapatikana kaya hewa 55,000. Watu wana pesa wala sio maskini, wengine wana magari lakini wamesajiliwa kwenye kaya maskini. Hizi nazo ni changamoto. Hata katika kutoa mikopo kwa walimu kwa elimu ya juu, tumegundua kwamba mpaka sasa hivi imeshatolewa mikopo hewa ya thamani ya bilioni 3.5. Lakini pia kuna zaidi ya trilioni 3.3 ambazo hazijarudishwa serikalini baada ya wanafunzi mbalimbali kukopa. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo napenda kuwahakikishia ndugu wajumbe, serikali kwa umoja wake inazishughulikia kikamilifu. Ndugu zangu wajumbe wa mkutano huu, napenda sana kuwashukuru makamu mwenyekiti Mheshimiwa Dr. Shein na Mzee Mangula kwa ushirikiano mkubwa wanaonipa. Wamekuwa walimu wangu. Lakini pia kipekee kabisa namshukuru sana katibu mkuu mzee wangu Kinana. Huyo ni nguzo na hazina muhimu sana kwenye chama chetu. Namshukuru pia Mheshimiwa Makamu wa Rais na Waziri Mkuu. Na washukuru mawaziri wote, wabunge wa CCM. Wametusaidia sana kule bungeni kwa kupitisha baadhi ya hoja ambazo ni muhimu zinazoendana na ilani ya uchaguzi, ikiwa ni pamoja na kupitisha ile sheria ya kupambana na rushwa na ufisadi. Na washukuru watumishi wote wa chama katika ngazi mbalimbali, wamefanya kazi nzuri sana. Na washukuru pia watumishi wote wa serikali. Na washukuru wajumbe wa kamati kuu na sekretariat ya chama cha kwa kazi kubwa wanayoifanya. Nipo pamoja nanyi, tuendelee kushirikiana. Mwisho, ninawashukuru Watanzania wote. Tuendelee kwa kumtegemea Mungu katika kuchapa kazi, na Mungu wetu aendelee kutuongoza katika kutengeneza taifa la Tanzania mpya. Ndugu zangu wajumbe, sitaki niwachoshe kwa hotuba ndefu. Tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi. Napenda niwathibitishie ndugu wajumbe wenzangu, mimi niko pamoja na ninyi. Na siku zote nimekuwa nikizungumza yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Ni lazima tutengeneze chama chetu. Lakini tunaposema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, sio kwamba tumeyasahau yaliyopita. Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee kushirikiana katika kukijenga chama chetu. Chama chetu ni muhimu sana, na ni muhimu sana kwa wakati huu. Na mabadiliko ambayo ninaamini yataletwa kwenye kikao chenu, naomba tuyapitie, tuyachambue, kwa sababu kwenye Central Committee sisi tumeyapitisha hayo mabadiliko.
Tumeyapitisha si kwa sababu ya kuangalia vyeo vyetu, bali ni kwa sababu ya kuangalia chama chetu. Hata zile nafasi za mwenyekiti za kuchagua wajumbe wa NEC zimepungua, ambazo nilitakiwa nichague 10, sasa nitachagua nafikiri 7. Lakini lengo kubwa ni kutengeneza mwelekeo wa chama kipya. Ninajua wengine mtaanza kujiuliza uliza katika nafasi zenu. Msiwe na wasiwasi, mwenyekiti yupo. Orodha yote ninaijua. Tutengeneze chama kwa manufaa ya wanachama walioko chini. Na hilo ndio jambo kubwa ambalo mimi ninawaomba ndugu zangu, na nina uhakika Mungu atatuongoza katika kuhakikisha tunakwenda mbele kwa faida ya chama chetu. Baada ya kusema haya, napenda niwashukuru tena sana kwa kunisikiliza. Niwashukuru tena kwa kuja. Na waomba mtembee kifua mbele. Ninyi ndio watawala. Ninyi ndio chama tawala. Hakuna chama kingine tawala kilichopo. Ninyi ndio chama tawala. Wale wengine wote ni photocopy. Na ndio maana saa nyingine wamekuwa wafuatiliaji wazuri hata wa vikao vyetu. Kwa hiyo mjiamini, mtembee kifua mbele kwamba chama kinakwenda mbele. Niwashukuru tena sana viongozi wenzangu. Mungu ibariki Tanzania. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naam, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alipozungumza wakati wa ufunguzi wa kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM kilichofanyika jijini Dar es Salaam tarehe 13 Disemba mwaka 2016.